Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Mimi na mwetu si miongoni mwa hao. Mtume anasema, Mungu anasema anakuja, tulieni, anakuja. Aje bwana, aje. Aje. Kisha muda sio mrefu wataanza kusikia shindo za miguu. Na ndio ile aya katika Suratul Fajr, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Atakuja Mola wako na malaika wakiwa malaika kwenye nini? Kwenye safa. Si mmemwita? Na sio tu hilo, wajia yaumaidhin bijahannam. Na malaika watakaokuwa nyuma watakuja wanauleta moto wa Jahannam. Kwenye hadisi katika Sunani Nasai, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yu'ta yawmal qiyamati bijahannam walahu 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurunaha. Mtume anasema siku ya kiyama yuta bijahannam, utaletwa moto wa jahannam pale kwenye hisabu. Walaha, kwa ukubwa wa moto wa jahannam utakuwa uko na minyororo 70,000. Ma kulli zimamin, kila mnyororo umoja utakuwa na malaika 70,000. Yajuruna, unaletwa, watu wote wanauona moto wa jahannam ule wanauona. Kisha unaletwa na mizani, wayuta bil mizan. Anasema Mtume kwenye hadithi nyingine, na mzani utaletwa walau kifatani walisani, na mzani utakaoletwa utakuwa na visahani viwili na ulimi. Hii mizani nadhani watu wakubwa waliwahi kuidiriki, italetwa pale. Kisha baada ya pale itawekwa sirat fauka jahannam, itawekwa njia pale juu ya moto wa jahannam. Anasema Mtume wetu Muhammad, as-sirat jusrun mamdudun ala matni jahannam yamuru nnas ala qadri amalihim. Sirat ni kilalo kitawekwa juu ya moto wa jahannam, watu wanapita, vitesi ya kutembea nayo ni matendo yao mema waliotanguliza. Minhum man yamuru kalbarak, miongoni mwa wanadamu saa ya hesabu kuna watu watapita kalbarak, kama umeme wa radu mumuravyo, kidume kimeenda. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Na hapo msisahau katika sura Maryam Mungu amesema nini? Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wa in minkum illa wariduha, kila yoyote katika viumbe thakalain, kati ya binadamu na majini, atapita kwenye ile sirat, atapita pale, kila mtu atapita pale. Kisha Mungu anasema nini? Matokeo, thumma nunaji alladhina taqaw, ni majukumu yake Allah kuwaokoa wale waliokuwa na nini? Na ucha Mungu. Mungu atujalie tupate ucha Mungu. Anasema wanadharu dhalimina fiha jithia, na madhalim tutawaacha wadondoke nini? Katika mashimo ya nini? Ya jahannam. Kwa hiyo Mtume anasema minhum man yamuru kalbarak, kuna watu watapita pale kama umeme wa radu. Wa minhum man yamuru kalfarasi aljawad, kuna watu watapita pale mbio kama farasi iliyokimbia sana. Wa minhum man yamuru mishyatan, kuna watu watapita kama mwenye kutembea mwendo wa kasi lakini wa miguu. Wa minhum man yamuru habwatan, kuna watu watapita kama mwenye kutembea kiwete vile, mwenye kukota maikalio, mara unadondoka mara unapanda, na ukidondoka unadondoka motoni, unaadhibika muda ambao anaujua Allah, kisha ndio unapanda. Tumuombe Allah tuingize peponi bila kuadhibiwa. Ndugu zangu Waislamu, maukifu sab, wallahi ni pazito, ni pazito, ni pazito. Tuyakumbuke haya kwamba pale hatutapona isipokuwa kwa yale tutakuwa tumefanya nini, tumeandaa hapa duniani. Kwa hiyo pale ni pazito. Naam, maliza.
وجملة يتعارفون بينهم أي يعرف بعضهم بعضا، وذلك عند خروج من القبور، ثم
Naam, inda khuruji min alqubur. Tuisha isema hii. Baada ya kutoka ndani makaburi ndio watu wataongea pale.
تنقطع التعارف بينهم لما بين أيديهم من الأمور
Almudhisha. Kisha watu watakaa kimya, watu ongea tena kutokana na mambo watakayoona yanatia oga ambayo yanazidia akili uwezo. Naam.
للعقول المذهلة للأفهام.
Naam.
وقيل إن هذا التعارف هو تعارف التوبيخ والتقريع.
Wa takrir. Naam, inasemekana pia kuna upokezi mwingine kwamba hakuna cha wataongea, lakini nakusudia hapo Mwenyezi Mungu alionyesha ni kama kutuonya na kututahadharisha kwamba watu kama kujiandaa hiyo siku itakuwa ni nzito. Naam.
يقول بعضهم لبعض أنت أضللتني وأغويتني لا تعرف شفقة ورأفة.
Naam. Ndio itakuwa nafasi ya kulaumiana. Wewe ndio sababu ya kunipoteza. Wewe ndio ulinifanya nishindwe kwenda kwenye madarasa. Wewe ndio ulinifanya nishindwe kutekeleza ibada. Wewe ndio sababu. Hapo ndio wale watu ambao wanaopoteza wenzao watajutia, na hao wenye kupoteza watajutia, na majuto yao hayatowasaidia kitu hata kimoja. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ahisabie nafsi yake kabla haijafikia hiyo siku ya hesabu. Sasa pale ndio Mwenyezi Mungu ataanza hesabu, na insha Allah muda ukipatikana kwenye madarasa yetu ya mbele tutapanua zaidi ili tujue hesabu itaendeka vipi. Alafu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema insha Allah. Kwa leo tuishie hapa, ili Mungu atujalie kwa siku ya kesho tutaanzia kwenye darasa linalofuata. Na nilipenda kutoa taarifa hii kwamba wiki ijayo bila shaka itakuwa ni tarehe 6 na 7 kama sisahau, Jumamosi na Jumapili hatutakuwa na darasa ya wiki ijayo kama Mungu atatupa uhai, lakini kesho tutakuwepo insha Allah. Mungu akitupa uhai kesho tutakuwepo, ila wiki ijayo hatutakuwa na darasa. Kisha baada ya ile wiki ndio tutaendelea sasa na darasa zetu, kwa sababu kuna dharura fulani ambayo ipo pia inayohusu dini, tunahitajika sehemu fulani, pengine tusiwe karibu inshallah. Nimependa kusema haya juu kuna watu wanatoka mbali, ni haki yenu, msiwezi kusumbuka. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema. Tuchukue maswali matatu, yakizidi sana matano, alafu tuende tena. Asiulize mtu mawili, aulize limoja ili wenye kuuliza wewe. Naam, ni moja hilo hilo.
Niko na moja Sheikh. Nisikia hapo kwenye masala wale ambao Mtume صلى الله عليه وسلم anasema wale waliokunywa pombe duniani au peponi watakunywa.
Naam, hawatakuwepo, watupishe, sio kunywa tena, usionee huruma.
Lakini kuna ile kama ni kauli ya wanachuoni sijui alislamu yajubu ma qablahu.
Ma qablahu wa man taba taba Allahu alayhi. Naam, sawa.
Sasa vipi hapo Sheikh, mimi nikunywa pombe duniani sikuwa najua Sheikh.
Lakini ukatubu.
Ya nikatubu.
Hapo ndio umelipona. Au kutubu. Mbona ujibu hilo? Basi nashukuru. Mpe huyu yuko hapo. Naam.
Mimi nilikuwa na swali lifuatalo. Mnasema siku ya kiyama tutasimama miaka 50,000.
Pale kwenye hesabu. Kwenye hesabu.
Ndio.
Naam.
Kwa hesabu za duniani ama zile hesabu za huko mbinguni?
Za duniani. Miaka 50,000. Mingi au midogo? Yaani unataka tena ipigwe mara 1000. Hakuna mwingine tuombe dua. Maana sio lazima mpaka nyote muulize. Na man huwa? Naam. Uliza kama yupo.
Sheikh, nilikuwa nauliza wakati Mwenyezi Mungu atakuja kuja kufanya hesabu, watu watamuona?
Tia hapo. Swali lizuri sana. Naam. Mungu atakapokuja pale tutamuona watu muone. Imani ya ahli sunnati wal jamaa. Taomba mfuate vizuri. Imani yetu sisi ahli sunnati wal jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala tutamuona kwenye maeneo mangapi? Matatu. Na kila muono wa eneo hili unatofautiana na muono wa eneo lingine. Nafasi ya kwanza tutamuona Mungu ni hapo fi arasati yaum alqiyama, hapo kwenye uwanja. Na sio wote watamuona Mungu, watakaomuona ni Waislamu tu, makafiri hawatomuona pale. Dalili ni aya tunasoma katika suratul Mutaffifin.